Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba, niko na mwenzangu hapa Emmanuel Chazi. Tunakuja kukujuza yale yote yaliyojiri katika vichwa vya habari siku hii ya leo. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV.
Yes, kitu kikubwa ndo hivyo ambavyo unaelekezwa, lakini nikupe mchongo mkubwa ama nikupe the big deal ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuvuna mamilioni kiurahisi zaidi. Yaani unalala maskini halafu unaamka tajiri. Sasa wewe mchongo gani unajua? Ni Betika tu ndo mwanzo mwisho. Yaani Betika ndo habari ya mjini kwa hivi sasa. Sasa nikuelekeze jinsi ya kuweza kucheza Betika na uweze kuvuna mamilioni, kuingia uwanja wa mabingwa, fungua akaunti yako ya Betika kwa kutuma buku na kuendelea kupitia akaunti yako ya Tigo Pesa. Kampuni namba 545454, kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Lakini pia unaweza kucheza Betika kupitia tovuti ya www.betika.co.tz ili uweze kuvuna mkwanja kiurahisi. Mzigo upo, mechi zipo, cha muhimu ni kuweza kufanya tu kucheza Betika. Na weekend hii kuna mechi ambazo zitachezwa kule Bundesliga, lakini ligi mbalimbali ambazo zimeshaanza kurejea. Hakikisha kwamba unavuna mzigo kiurahisi zaidi.
Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikuwa safarini kutokea Chato na amewasili jana hapa mjini Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Lakini akiwa njiani aliweza kusimama na kuzungumza pia na wananchi, na wananchi pia akaweza kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sasa akiwa pale Singida, wananchi waliweza kumpongeza kwa kazi nzuri, na moja kati ya vijana ambao waliweza kumpongeza Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa pale Singida ni Abubakari Francis Kisike. Huyu ni kijana ambaye alijitokeza mbele ya hadhara na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakaweza pale kuzungumza vizuri kabisa. Hebu twende tukaitazame jinsi ambavyo ilikuwa
Mheshimiwa Rais wangu, kwanza Mungu akubariki sana na msafara wako wote kwa jumla. Sina jambo baya. Jambo langu kubwa ni kushukuru Mheshimiwa Rais. Lami unavyoona tumefungiwa taa, tulikuwa hatujui kuona taa za barabara, tunasikia mabungo kwenye mataa. Na sasa hivi sisi tunasema Singida kwenye mataa. Barikiwe sana. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama wananchi, mimi najua watu wote wanakupenda, tusidanganyane. Hamna mtu ambaye anamchukia mtu ambaye anafanya kazi kitu kizuri. Wanafunzi wetu walikuwa wanasoma kwa gharama kubwa, sasa hivi wanafunzi wanasoma bure kabisa, nauli yao tu kwenda pale kwa miguu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ni kitu kikubwa zaidi, nakushukuru sana na kupongeza sana. Mungu akulinde usiku na mchana. Warija sana.
Kama ambavyo umetazama, kijana ameamua kufunguka wazi wazi na kumwelezea Rais Magufuli kutokana na kazi na umahiri wake ambao ameonyesha katika kipindi hiki cha miaka 5 ambayo amekuwepo madarakani. Kama ambavyo kijana anamsifia hadharani, hakuwepo na taa kule Singida, lakini sasa hivi taa zipo, barabara zimetengenezwa
kwa lami. Na kimoja alisema kwamba kuna sasa hivi taa zile za kuongezea zile za matrafiki zile za kuruhusu pia magari zilikuwa zipo, lakini amesema zipo. Amerahisisha pia kuhusiana na mambo ya shule. Sasa hivi wanafunzi wanasoma bure. Amekwamba kwamba gharama yao ni nauli tu, na nauli yenyewe kutembea kwa mguu. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimejiri katika safari ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akitokea Chato, akiwa anakuja makao makuu ya nchi, tunazungumzia Dodoma. Na hivi ambavyo tunazungumza tupo Dodoma katika headquarters za Uhondo TV.
Na mtazamaji wa Uhondo TV, ni wasaa husika kwenda kupata na kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo tumekupitishia siku hii hapa ya leo kupitia Uhondo Magazetini.
Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Majira lenye limeandika JPM Kenyatta wajitosa mgogoro malori mpakani, wawaagiza mawaziri wakuu wa mikoa pande za mipakani kukutana kutatua mgogoro wa malori yanayozuiwa. Asema korona isiwe chanzo cha mgogoro. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Spika Ndugai Mwambe wa burutwa mahakamani, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. WHO wakubali kuchunguzwa, imeandika hivi pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. WMA yatoa onyo kali kwa wanaochezea vipimo, ukurasa wa 11 utapata habari kwa undani zaidi. Mwarobaini uvuvi bahari kuu waja, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Majira.
Ngombale aeleza wapinzani wanavyokimbilia CCM, ni habari ambayo pia inapatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Magufuli Kenyatta waingilia kati mipaka, waagiza mawaziri wakutane haraka kujadili malori kuzuiwa. Habari ukurasa wa pili. Ndugai ashtakiwa korti kuu kisa ubunge wa Mwambe. Watafiti wabaini miti 10 inayotibu korona. Idrisi Sultani matatani polisi. Habari katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya kimichezo kwa chini hapa, utajiri waanza kunukia Yanga. Habari zaidi katika ukurasa wa 24 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe limeandika Mwambe wiki ijayo nitaingia rasmi bungeni. Ukurasa wa 4 imeandika hivi katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Magufuli Kenyatta wamaliza mvutano. JPM wasema amefanya mazungumzo na kukubaliana na mawaziri wa uchukuzi, wakuu wa mikoa ya mipakani kukutana na kumaliza mgogoro ndani ya wiki moja. Asema alikataa kuwafungia watu ndani lockdown kwa sababu akiwafungia ndani kinga ya kupambana na magonjwa inapotea, akaamua wachape kazi. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Serikali kununua meli ya uvuvi wa Bahari Kuu, imeandika hivi pia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari yake kubwa limeanza kuandika JPM tumeyamaliza na Rais Kenyatta asisitiza kuchapa kazi, korona inapungua. WHO yakubaliana naye kuhusu dawa za wadudu. Habari ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tanzania sasa yadhibiti uvuvi bahari kuu, ndege za kimataifa kuanza kutua kesho. Habari ukurasa wa 3. Benki zatoa unafuu urejeshaji mikopo. Habari katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Nikikamata gazeti la Mwananchi lenye limeandika Magufuli Kenyatta waagiza migogoro mpakani kumalizwa. Ni baada ya viongozi Kenya na Tanzania kuzuia madereva wa malori mipakani. Wasafirishaji walalamikia kufaulisha mizigo, waonya bei za bidhaa kupanda. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Bashe, serikali imebuni mfumo kusaidia wakulima. Ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Mahakama Kuu yaamuru makosa yote yawe na dhamana. Ukurasa wa 5 utapata habari kwa undani zaidi. Wenye hoteli wathamini soko, TTB yasema ipo tayari kwa watalii. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Kampeni zahitimisha uchaguzi mwaka 1995, vyama vya achana njia panda mwaka 2020 uchaguzi mkuu. Ukurasa wa 10 imeandika hivi katika gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Uhuru, habari kubwa, JPM Kenyatta wamaliza utata sakata la mipakani, wizara yaja na mwarobaini wa uvuvi katika bahari kuu. Habari zaidi katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima.
Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenye limeandika Spika Job Ndugai aburutwa kotini, ashtakiwa na makundi mawili tofauti, yumo pia Cecil Mwambe mwanasheria mkuu, wadaiwa kuvunja katiba ya nchi. Imeandika hivi gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. TTB tupo tayari kuanza kupokea watalii. Mwili wa mwanaume waokotwa porini. Ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Mimba za utotoni yaitesa Misungwi, imeandika hivi pia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Uingereza yaondosha raia wake nchini, Watanzania waliokwama Dubai kurejea leo. Imeandika hivi pia katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Jafo aipiga stop TBA. Kwa undani zaidi wa habari hii pata nakala yako ya Tanzania Daima sauti ya watu. Mwarobaini kunufaika na uvuvi waja, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. WMA yawashukia wanaochezea mizani, ukurasa wa 2 habari hii utapata kwa undani zaidi. Utata wa uraia wa mng'oa bosi wa masumbwi ya kulipwa, ukurasa wa 24 utapata habari hii kwa undani zaidi katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu.
Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu michezo, utata wa uraia boss masumbu ya kulipwa, Idrisi Sultani azidi kusota polisi, habari ukurasa wa 23. Kisu anika siri ya mafanikio Gor Mahia, habari katika ukurasa wa 23 gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu michezo, siri ya Saidi Mwamba kuitwa Kizota, habari zaidi katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu ukurasa wa 23 utapata undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika kwa hawa Simba Yanga watazichapa, nguvu ya pesa umafia tu. The Don matajiri watikisa soko la Bongo, Shishimbi hizi klabu zinaendeshwa kwa hasara tu, Yanga iache ujanja ujanja. PCCB yachunguza upigaji wa bilioni 3.8 Mbungo tumehoji watano, wapo wengi. Habari zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Molinga, jamani, kwa tizi hizi zile bao 15 zipo safi. Habari zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti imeandika zogo la EPL ni vikwazo tu kila uchao, tetesi za mastaa majuu, ukurasa wa 9. PSG nayo yajitosa kwa striker Haaland. Habari zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Ipatie nakala yako uweze kupata undani wa taarifa zote hizo, ikiwemo za michezo na taarifa nyingine, siasa, jamii na kadhalika.
Tumekusogezea vichwa ambavyo vimejiri katika magazeti siku hii ya leo. Kubwa zaidi naona ni mpaka kati ya Kenya na Tanzania. Mheshimiwa Rais Magufuli nimeona pia amehusika katika magazeti mengi sana.
Amezungumziwa kwa kiasi kubwa na ameweza kuagiza wakuu wa mikoa pamoja na mawaziri kuweza kukaa na kuweza kulimaliza hili. Wakuu wa mikoa ambayo ipo mpakani kule na karibu na Kenya, tunazungumzia Arusha kule na Manga ndio kuna mvutano mkubwa, lakini mikoa ya Mwanza, Tanga ni mikoa ambayo ipo mipakani. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ameagiza waweze kukutana na kuweza kulimaliza hili. Unajua kuna vitu vingine sio mpaka rais yeye mwenyewe face to face akutane na rais mwenzake kuweza kulimaliza. Mawaziri, wakuu wa mikoa wanafanya kazi gani? Kwa hiyo hizo ndo kazi zao. Kwa hiyo wameagizwa waweze kulikamilisha hili na kuhakikisha kwamba mambo yanaweza kukaa sawa.
Kuna moja kati ya magazeti hapa yamesema kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amewasiliana na rais mwenzake
Kenyatta na pia amempigia simu jana.
na kusema kwamba ugonjwa wa corona usiweze kututofautisha undugu wetu kati ya Tanzania na Kenya. Unajua sisi ni wandugu, unajua Afrika wote ni ndugu.
Ni kabisa. Na ukizungumzia Uhuru Kenyatta pamoja na Rais Magufuli ni watu ambao wana mahusiano ya karibu. Kumbuka kipindi kile wakati rais yupo kule nyumbani kwake Chato, Uhuru Kenyatta aliweza kumtembelea nyumbani kwake kabisa.
Naam, naam. Naam, naam.
Alitokea Kenya na kwenda Chato kwa Rais Magufuli.
Na akapewa zawadi kabisa
Zawadi ya kasuku.
ya kasuku. Mimi naitwa Fadhili Komba, niko na mwenzangu Emmanuel Chazi. Tulikuwa tunakusomea yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Kesho nayo ni siku. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kufuatilia Uhondo TV kwenye platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Asante sana kwa director aliyeweza kufanikisha mpaka sisi tukaonekana vizuri kabisa. Anaitwa Director Kevin Kimonga. Asante sana kwa kazi zako nzuri. Kesho nayo ni siku.